Kama mwenyewe unaona mali na kushangaa sana wewe mtoto. Wamsambazia habari mbaya mwanangu mitaani. Kila siku nakuona mtoto wamchokoa chokoa mwanangu. Mwanangu kwani kakukosea nini? Eh? Wewe binadamu gani uliopenda kumchokoa chokoa mwanangu unasambazia habari mbaya mwanangu mitaani? Eh? Yule mtoto kazaliwa na mama yake hivyo. Tena samahani, sipendi mie. Tena sipendi. Watoto nyewe watoto gani msiokuwa na heshima sana adabu?
Nisamehe mama.
Nilikusamehe we mtoto wewe kwanza kila hilo jambo utarudia tena kama mie sio mtu uliozaliwa Pemba sasa wala nitakufanyia kitu kibaya wewe hutonisahau.
Sa dada, nimekuja hapa.
Ehe.
Vipi kwanza, mbona nimefika na kuona kama umefula
Nimefula vipi?
na kuona kama una hasira?
Hasila yangu ya leo. Kuna binti huyu akaa nyumba hapo ya tatu yake anasema vibaya mwanangu.
Jirani gani huyo
Huyu kuna binti mmoja nyumba ya tatu hapo anasema vibaya mwanangu.
anasema kuhusu nini?
Anasema mwanangu ati mwanangu ana wake wawili lakini katika wawili wake hana hata mmoja alioshika mimba, aone hata kitoto njiani kikapita. Mimi sipendi.
Sasa hapo dada, mtu anasema vibaya kweli hapo?
Haongopa si kweli.
Unajua huyu mjombangu Bangladesh huyu kwanza hapendi kazi, alafu kweli ana wake wawili.
Aha.
Sasa kama una wake wawili ufanyi kazi, unaweza kuishi nao vipi? Hapo mtu anasema vibaya.
Wewe ukiwa mjombaji mpaka mama anasemaje? Mie nasema wewe hapa huje tu na jambo lako lilokuleta, usisemie mwanangu.
Sasa dada, ndo umekasirika, si tuko naongelea tu.
Silo swala la mwanangu silitaki tena. Wewe fuata kusema tu kilichokuleta hapa.
Basi dada, yaishe, mimi sijaja kwa ubaya.
Haya. Haya.
Sasa dada, nimekuja na jambo langu.
Jambo kama lipi?
Mimi nimekuja hapa na tatizo, chombo huko kimekolofisha, nilikuwa nataka uniazimie 50,000 nikatatue.
Aha. Sawa. Yo kakaangu haina shida, nitakupatia hilo ndo jambo la kuongea, sio lile la mwanangu.
Basi sawa, hayo mengine utanisame kama nitakuwa nimekukwaza, maana mi binadamu sijakamilika.
Ah, mimi hapana, hujanikwaza, lakini ndo nilikuwa nasema hivyo tu, sitaki niongelee jambo lingine la mwanangu, nataka hilo la kwako.
Kwa hiyo nitapitia saa ngapi?
Hiyo pesa wewe hata usio na wasiwasi, ukija tu muda wote nitakufanyia mpango utapata.
Nirudi jioni?
Rudi tu nitakupatia.
Basi sawa, mi natoka dada.
Haya, karibu.
Ehe. Hodi huku wenyewe mtani, mjomba. Hodi wenyewe mtani.
Anko huyo. Ankali, salamu alaikum.
Walaikum salamu.
Muda mrefu wako hatujaonana, imekuwaje tena kuja kunitembelea?
Taratibu kwanza, mbona una midadi eh?
Sijakuona muda mrefu ankali, ndio maana nakuwa na mushkeli.
Aha, kwanza wake zako wako humo?
Hao bwana wote wametoka, wameenda matembezini.
Ala, basi ungua kwanko.
Basi inshallah.
Tukae hapa tutete japo mambo mawili matatu kwanza. Hankali nzima we.
Mie mzima, vipi huko ulikotoka anko?
Huko heli.
Nilete maneno, lete kai.
Huko si tuko vizuri, shangazi yako ankusalimu.
Ah? Mie nashukuru Mungu.
Aha.
Aluta continue wasema.
Aha. Sasa nataka nikuulize jambo, nkaona bora nije huku tuongee kwanza. Eh? Ushapata kazi we?
Kiukweli swala la kazi yako bado mie sijalifikiria katika maisha yangu.
Hankali, kwa nini utaki kazi?
Labda nikwambie jambo moja. Unajua wakati tulikuwa Mombasa kule Lamu, kule tulikuwa tunaishi tu, yani tuna stay, wazungu wasema ku stay, twakaa tu bila kazi, lakini wala wafanya nini?
Hankali, Mombasa sio hapa. Hapa lazima upate kazi uweze kufanya kazi. Wewe una wake wawili. Sasa kama una wake wawili bila kufanya kazi, unaweza vipi kutimiza mahitaji yako?
Hawa kiukweli, kwani hujui ankoli? Mama yupo nyuma, kila kitu anasimamia yeye. Kwani nilivyotaka kuwa simamie hili jambo?
Nataka nikuulize swali. Kwa mfano kama leo mama yako hayupo katangulia mbele za haki, utanitegemea nani?
Anko, la kusema kutangulia mama, hiyo ni mipango yake Mungu anko.
Aha. Sasa mimi nataka nikueleze kitu.
Hii tabia unayoendelea nayo itakukosti, itakugharimu hii tabia, kwa sababu wewe una mke tena sio mmoja, una wake. Kama hutaki kufanya kazi na kuwa mtihani, nimekutafutia kazi huko pwani kwa Bwana Kipe, umekataa. Wewe kushindwa kufanya kazi kwenye jahazi, wa kushindwa kufanya kazi kwenye chombo weye.
Hebu nikwambie kitu kimoja. Kusema nimekataa kazi kwa Kipe si kwenye jahazi, nilikataa kwa sababu mzee Yusufu hakuwepo.
Sasa Mzee Yusufu kama hayupo ndo hakuna kazi.
Siwezi nikaingia kwenye jahazi, mzee Yusufu hayupo.
Sasa wataka kufanya kazi gani wewe?
Lakini si haba, kama umenipa habari za kazi mimi sitopinga.
Kuna kazi huko kwenye chombo.
Tusikilizane sasa ankali. Mimi labda hiyo kazi labda nimfikishie mama. Kama atakubali nifanye kazi mimi nitaendelea nazo. Akikataa mimi nitakuwa mtu wa kustay tu na wake zangu.
Sasa we kila kitu mpaka umwambie mama. Mwanamume hapaswi kuwa hivyo. Sio kila kitu unamwambia mama. We mtoto wa kiume, mtoto tuseme mambo ya ndani, kila kitu unamweleza mama yako. Kila kitu unamweleza mama yako. Wataka kujifunza we kupitia sisi. Sio kila kitu unaongea kwa mama, vingine vya kiume unavimaliza mwenyewe.
Anko tulia. Tulia anko. Sasa naona unanivunjia heshima hapa. Wanikosea adabu kabisa. Tulia anko.
Kwa hiyo wewe una adabu kuliko mie, si ndio? Sasa mimi naondoka nyumbani kwako, hutoniona.
Hapana anko.
Eh?
Kumlazi. Anko nimekusikia. Nimekusikia, message yako imefika, nimeipokea. Ila mimi sitofanya chochote. Tabidi kwanza nimfikishie mama. Nimwambie mama kama atakubali, inshallah tutafanya kazi. Kama akigoma mimi nitakuwa mtu wa kustay.
Mpaka umwambie mama yako.
Tamfikishia.
Ukimwambia mama yako ndio akupe majibu. Basi sawa, nimekuelewa ulivyosema, sawa. Mimi naondoka. Ukiniona nimekanyaga kwako, labda
Mimi nimekusikia anko. Simu lako lalia, sijui hujachomeka foni hilo.
kwani
Lakini mimi lazima nikamwambie mama. Anko, nimekusikia ila lazima hiyo message nimfikishie mama.
Bwana ndugu yangu, nisikilize.
Bwana ndugu yangu, nisikilize.
Basi anza wewe.
Anza wewe. Anza.
Anza tu.
Okay. Unajua ndugu yangu, kuna kitu mimi kinaniumiza sana kichwa. Yaani kinaniumiza kichwa, nikasema ili swala siwezi kulimaliza peke yangu. Lazima nije kukwambia ndugu yangu.
Kitu gani?
Nadhani unafahamu, mimi nina shamba tena kubwa tu. Shamba kubwa. Lakini shamba lile sina hela ya kulimia. Na hiki ni kipindi cha mavuno, na hiki ni kipindi cha kulima, lakini nikasema nitafanyaje mimi? Sina cha kufanya. Hapa lazima nimshirikishe ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, nitafanyaje? Shamba lipo kubwa, lakini sina hela ya kulimisha.
Swala lako ni nyeti kidogo.
Ya.
Linahitaji mtu tafakari kwa akili kubwa, kwa akili yenye upeo, sio kitu cha kukichukulia tu kiuwepesi wepesi.
Ya.
Hiyo mtu lazima uwe na IQ kubwa, lazima uwe una claiming capacity yenye uwezo kuanzia 100 terabyte.
Sawa sawa.
Yeah. Ni changamoto lakini naoweza kuibadilisha ikawa changarawe.
Ya, kwa Kiingereza wanasema sandfire. Yaani changamoto.
Na huko singilii sana, huko singilii sana kwenye Vingereza. Ila we Mkongo si unamjua?
Yupi?
La pesa umjui wewe?
Ah, yule anapenda kuimba imba sana. Yaani muda wote hata akiwa chooni anaoga yeye anaimba tu.
Ehe.
Akiwa si wapi anaimba tu. Yaani anaimba imba. Namjua.
Yule anaishi kuimba, anavaa kuimba, anakula kuimba, anapumua kuimba, anatembea kuimba, yani kila kitu kuimba imba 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 imba.
Ndio. Ndio. Ndio maana
Yule mambo yake yeye ni mziki kila siku, mziki mwili mzima yeye.
namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri yule bwana.
Sasa yule alikamatwa.
Wewe.
Yule alikamatwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Kwa sababu gani?
Alikamatwa na mifuko ya plastiki, mifuko ya nailoni. Si unajua kama inshu.
Mimi najua.
Ukikamatwa na mifuko ya nailoni inshu.
Na wale mifuko ya lailoni kuna vitu wanafungia fungia. Kuna kipindi ukumbuke huyu kuna yule mwanamke akampata mkongo wa mwachi. Kumbe kuna vitu walikuwa wanavifunga. Yaani ile mkongo walikuwa na maana yao.
Amna, yeye sasa wakati anajitetea kasema eti anavalia jinzi.
Mimi napinga. Yaani ile jinsi kisingizio.
Wale kuna vitu wanafungia Mkongo, kuna kitu wanafungia.
Kumbe
Sasa kilichomponza serikali sasa hivi ni serikali ya kijanja, inajua kila mchezo. Sasa
basi kaidanganya serikali eti navalia jinzi tu, sijui jinzi yangu chini nyembamba sana, kwa hiyo inakuwa ngumu kupita kwenye hivi vifundo vya miguu.
serikali yenyewe sasa hivi uidanganye, inajua kila kitu.
Basi kakamatwa nayo mwenzangu. Alivyokamatwa nayo tena ndio ile kujitetea tetea, wakamwambia wewe, hapa tunachoweza kukifanya ukitoka hapa uondoke kwao, hiyo Kinshasa hiyo Brazzaville, Cote d'Ivoire mwenyewe anapaita ndani ndani huko, atajua yeye na mama yake mzazi.
Arudi kwao sasa. Kongo hiyo. Brazzaville. Petina Ngai sijui huko ndani ndani huko. Ah.
Sasa kwa sababu yule bwana hapa katika nchi yetu alikuwa kashajiwekeza sana, ana mashamba yule, usimuone vile ana nyumba yule, yaani hapa alikuwa kama ndo kwao, kashafika yani kaota na mizizi.
Ndio. Ah, nikashafika ni. Ndio.
Kwa hiyo anauza baadhi ya mali zake ili apate pesa ya kurudi kwao kwenda kuanza upya, maana imekuwa kama hapa kwao kule ndo ugenini.
Ndio.
Umeelewa?
Nishakuelewa.
So mimi ninachoona, mimi na wewe tuwe madalali wa kumnadia vitu vyake.
Aha, yani sisi tuwe madalali, tudalalie. Good idea.
Ndio.
Exactly.
Mi jungu kuu huwezi kukosa makoko hapa.
Yeah. Ndio maana nikasema hivyo. Sasa tunapataje hiyo hela?
Hiyo pesa kuna huyu dogo anaitwa Bangladesh.
Yupi huyo?
Bangladesh, umjue Bangladesh huyu?
Aha, yule mtoto wa mama. Ah, kaolewa wake wawili na mamake. Ehe.
Sasa yule ujue mama yake hatoki, yule chochote anachokitaka.
Yule hata kidogo.
Yaani yule si nani? Alfa na Omega kwa mama yake.
Ndio.
Kwa hiyo yule pale yule mwanangu tukimvaa yule pale tukimshawishi ili swala la kununua kile kiwanja, atamwambia mama yake atapewa mpunga atanunua.
Sasa hapo shamba kama inauzwa 600,000, kama inauzwa 200,000, sina 500,000. Kama inauzwa 500,000, sina 800,000. Kama inauzwa 8, sina M. Kama inauzwa M, sina M na nusu. Chetu kinabaki, chake tunampa. Safi kabisa. Hilo ndio la kufanya.
Umenielewa? Unapata hela ya kulimisha shamba lako na mimi mwenyewe nakuwa nimepata hela ya kufanyia umalaya.
Ah, na wewe sina kujua kwenye umalaya, wewe uko vizuri.
Mi malaya.
Sema ile juzi ulifeli, mtoto umempigia simu, oh basi baby mtumie hela. Mzee ukatuma. Baada ya kutuma kidogo unapiga simu, baby umeipata? Inakuja sauti ya kiume. Oya, tushaipata kwa tuna hela ya kula. Asante mwanangu. Ulinyong'onyea baba.
Afu ile mbaya zaidi nilitumana ya kutolea.
Ah! Ulituma na kutolea kumbe? Du. Ah! Okay.
Wanakula sana nauli zetu hawa.
Okay, sawa. Funika kombe.
Uvunjika guu bwana wewe.
Bwana ndugu yangu nimekuja. Nimekuja hapa ndugu yangu na jambo zuri. Nikasema ili jambo hili hamna mtu yote wa kumpelekea ili jambo, lazima nimpekee ndugu yangu Bangladesh. Unajua mimi napenda sana ndugu yangu unapata vitu vizuri. Nikasema ili jambo hili lazima nilifikishe kwako. Bwana, kuna shamba linauzwa. Shamba linauzwa. Na nikasema shamba hili hakuna mtu yote wa kumpelekea hili swala, ni rafiki yangu tu Bangladesh. Mimi napenda uwe na vitu vizuri. Mimi napenda kinachotokea kitu kizuri nikilete kwako. Ndio maana na habari pia nimeleta kwako bwana Bangladesh.
We bwana, nashukuru kama umeleta habari hii ya shamba. We bwana, katika watu ambao wanapendaga mie nishike vitu vizuri, we bwana namba moja. Na kustop kwanza.
Ndio.
Umeona hicho kiatu chako kimekolewa kiwi kabichwa la kambale.
Ndio. Bwana wewe.
Ehe. Sasa hizo habari za shamba hapa zimefika.
Ndio.
Tutafanya kila kitu. Ila nataka nikuombe ombi moja. Nataka kwanza nikamwambie mama.
Ah, sasa wewe bwana mambo hayo na muziki mimi. Mama wa nini? Mimi nimekuletea jambo zuri wewe. Kuna huyu bwana unamfahamu bwana Mkongo.
Naam.
Huyu Mkongo unamjua?
Huyu bwana kila akipita yeye aimba tu.
Ehe, bwana Mkongo.
Naam.
Huyu bwana akapata suspension. Kakamatwa, serikali inataka kumrudisha wapi? Kongo. Inasemekana hana kibali. Kwa yule bwana vitu vyake anauza tu. Sasa nikasema hili shamba hili hakuna kumpelekea zaidi ya bwana Bangladesh. Alafu anauza bei rahisi. Anauza milioni 1 tu. Na wewe bwana milioni 1 huwezi kuikosa. Chukua shamba ndugu yangu.
1 million sio kitu.
Ndio.
Mimi nashukuru habari imefika, ila naomba kwanza nikamwambie mama.
Mama wa nini? Unajua wewe bwana unacholizo kitu kimoja. Wewe kila kitu mama, mama, mama. Vitu vingine unataka uvifanye wewe mwenyewe binafsi. Mama aje tu baadaye kupata ulisi kuambiwa tu mwanao alikuwa na hiki. Sio kila kitu unamwambia mama. Mimi nimekufuata wewe kama ndugu yangu.
Nikasema hili swala nilisimamia kidete nikuletee wewe. Na ndio maana mambo mazuri tena naleta kwako. Ndugu yangu, chukua shamba ulime.
Shamba nalichukua, ila nikimwambia mama atatoa baadhi ya senti ndio tunalichukua shamba.
Kwa mama atatoa hela.
Mama atatoa hela vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia shamba unachukua.
Shamba tunalichukua.
Shamba umechukua.
Shamba tunalichukua.
Basi mimi nashukuru kama shamba unachukua. Sasa mimi nita kwanza unipe jibu kama shamba unalichukua, basi nijue kabisa kama shamba huyu bwana analichukua.
Lakini kingine lazima tumwambie mama kwa sababu mama ndo anatoa baadhi ya fursa.
Sawa, ongea na maa.
Basi haina tatizo.
Ongea na maa. Lakini ndio umeniambia shamba unachukua, hamna tatizo.
Haina tatizo.
Ongea na maa.
Sawa.
Milioni hii, milioni 1 unachukua shamba lile baba. Baba shamba unalichukua.
Kuwa.
Basi sawa. Basi ngoja niende nikalidhibiti dhibiti.
Haina tatizo.
Sawa ndugu yangu.
Haina tatizo. Bwana, koti lako ile kama mdudu wa mbaazi.
Ah bwana, sio mambo ya ulisi tena haya.
Ushawahi kuchambua mbaazi wa mkuta yule.
Namjua yule mdudu bwana. Bwana wewe bwana.
Ila lazima kwanza tumwambie mama.
Ah?
Lazima nimwambie mama.
Ah tu. Mimi bwana sauti yako tu nikisikilizaga hiyo. Sometimes natamani nirekodi kwa mlio wangu wa simu. Yaani simu ikilia tu ma ma.
Sikiliza sasa. Kuna vijana kule sijui mjini Dar es Salaam ukiuje na mwenze makamua. Walichukua hicho kipande kwenye ile nyimbo yao. Oh hiyo hiyo hiyo. Ma walitumia.
Wewe bwana wewe bwana wewe bwana.
We bwana una njojo wewe.
Bwana wewe si unajua mambo yangu tena bwana wewe.
Una njojo wewe bwana.
Bwana Bangladesh bwana.
Hawai.
Haya bwana chukua shamba hilo. Haya bwana.
Ma mawaliku za hapa.
Waalaikum salamu. Salama.
Mwendeleaje?
Asi tunashukuru Mungu hatujambo. Nashukuru Mungu.
Sasa mama, nimetoka nyumbani huko, nimekuja kuna kimessage kidogo.
Ehe.
Nimesema nije hapa nikwambie. Kuna rafiki yangu mmoja mtu wa kuvaa sana miwani miwani.
Haya mwanangu sasa.
Yeye akitembea na miwani, akitembea kutwa na miwani.
Ndio ndio. Sawa.
Yule bwana ameletea taarifa pana shamba linauzwa huko.
Ndio ndio ndio.
Ekari kama 2 hivi, milioni 1. Sasa ameniletea ile message nikasema haina tatizo. Mimi itabidi hapa nitoke nikamwambie mama.
Ndio.
Ndio nimetoka nimekufikishia hizi.
Umefanya vizuri mwanangu, wala hujakosea. Ila sasa mwanangu, kuna kitu nataka nikushauri mie. Nakwambiaje, kutokana na hali ya sasa hivi, hilo shamba bora uachane nalo, tuangalie mambo mengine.
Sasa mama, endapo tunaliacha ili shamba inakuwaje? Kwa sababu unajua sasa hivi kama tunalimisha mifenesi hapo tunavuna, tupata hela. Mimi naona tukiliachia shamba litakuwa haiswi kabisa, ipendezi.
Sawa mwanangu, sawa, lakini sasa ndio hivyo mwanangu, ninavyokuambia hali imekuwa ngumu sasa hivi. Usifanye hivyo, hebu kwanza achana nalo.
Tatizo utakuwa umenifezesha mie na wale mabwana marafiki zangu utakuwa umewafezesha. Na nimekupamba kweli huko. Kila kitu naenda kumwambia mama, kila kitu naenda kumwambia mama.
Sawa mwanangu, ila sasa angalia sasa, sikiliza, mimi sasa nishakubaliana na wewe, nitafight mie kila kitu, nitakusaidia upatie hilo shamba, nitakusaidia, haina shida.
Wanijua mimi naweza nikaenda kujinyonga hata kwa Big G.
Pana, usifanye hivyo mwanangu, nimeshakuruhusu.
Wanijua vizuri.
Nakujua mwanangu, nishakuruhusu, nishakuruhusu mwanangu.
Kwa shamba tunalichukua hilo. Maana ungenifezesha mie na wale mabwana, nimekaa nimeongea nao. Nadhani wote tumeona hapa. Wote tumeona nadhani hapa. Sasa bwana, tukitoka hapa tabidi twende tukapige kopi. Kopi utakaa nayo wewe, original atakaa nayo mama hapa.
Ndio.
Kopi utakaa nayo wewe, original atakaa nayo mama hapa.
Sawa.
Au wasemaje?
Sawa.
Sasa bwana, nadhani hapo kila kitu kimeenda sawa, si ndio? Wakati nyinyi mnaelekea benki kwenda kupeana hiyo hela, Petina Ngai, mimi na bwana tutakusubiri sehemu, kwa hiyo tutawasiliana.
Tutakupiga matele.
Matele.
Ni kweli kwa sababu mama ili shamba ambalo tunalichukua, sisi tuenda tengeneza viwanda pale vya kutengeneza majahazi, ngalao, meli, kila kitu. Hebu tuaini tusichelewe hapa.
Sawa sawa.
Eh bwana, samahani. Huyu mbona anaongea kishari sana au kashtukia?
Haswa tu majazi jazi, mashua mashua.
Ah, najiona kama yuko baharini.
Ndio. Najua niko baharini.
Ah, kwa hiyo panaonekana shindana na mawimbi.
Eh bwana, sisi hapa tatu wafuate nyinyi, sisi tutaishia hapo njia panda.
Hebu nyie tangulieni kwa tanguliani.
Haya, mkeka wenu.
Mkeka wenu.
Haya.
Mkeka wenu. Au tutabebea mnaenda na benki?
Hapana, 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 hapana.
Hebu mpeni maa mkeka.
Ah.
Mpeni maa.
Sawa.
Tangulieni.
Benki kuna foleni, mngechukua kulalia.